Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeingia mkataba wa miaka 3 na kampuni ya Sahara Media yenye thamani ya shilingi milioni 450 kwa ajili ya udhamini wa matangazo ya ligi kuu ya soka daraja la kwanza inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Septemba 19 mwaka huu. Taarifa ya Moses Masenga inafafanua zaidi.
Makubaliano hayo yatatoa fursa kwa vilabu vinavyoshiriki ligi hiyo kwa kupokea kiasi cha shilingi milioni 15 kila timu kwa kila msimu ili kujikimu na mahitaji yake wakati wote wa michuano hiyo. Katika neno lake la shukrani, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Jamal Malinzi amebainisha kuwa makubaliano hayo yataleta fursa kwa vilabu hivyo vinavyoshiriki ligi hiyo kupata wadhamini wengi zaidi kwa ajili ya kuviunga mkono. Malinzi pia ameshukuru kampuni hiyo kwa kuipunguzia mzigo mkubwa iliyokuwa nayo TFF wa kuvihudumia vilabu hivi kwa muda mrefu, huku akitoa wito kwa wachezaji kuongeza juhudi ili waweze kuuzika kimataifa.
Jambo moja kwamba kuonekana kwenye television ni tofauti sana kutokuonekana. Hii ni fursa sasa ya kuwapatia soko, soko la ndani ya nchi, soko la nje ya nchi, kwa sababu mawakala mbalimbali, vilabu mbalimbali, makocha wa timu za taifa za madaraja mbalimbali kwa maana ya senior na timu za vijana na timu za taifa under 17 wataweza kukuoneni sasa vijana mcheza mpira live, na hii itawasaidia nyie kuweza kupandisha kiwango na pia kuweza kuonekana kwenye vilabu vikubwa na timu za taifa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Sahara Media amesema udhamini ni hatua nyingine ya kampuni hiyo katika kukuza na kuendeleza mchezo wa soka hapa nchini kuanzia katika ngazi za chini.
Manufaa mbalimbali yatapatikana kwa sisi wenyewe, timu zenyewe na wachezaji wenyewe. Kama tulisema kwamba wachezaji wataweza kujiuza kiurahisi zaidi, wataonekana sehemu mbalimbali. Timu zitapata wadhamini mbalimbali kwa sababu zinaonekana kwenye TV. Kwa hiyo makampuni mbalimbali yanaweza kupata fursa ya kujitangaza.
Katika mkutano huo, Malinzi anazungumzia ushindi wa goli 2-0 wa Taifa Stars dhidi ya Malawi, ambapo kubwa zaidi amekipongeza kikosi hicho na kukitaka kuendeleza makali zaidi ya hayo kuelekea mechi ya marudiano itakayofanyika siku ya Jumapili.
Lakini nachukua fursa hii kuomba Watanzania, wadau wa mpira wa miguu, tuipe moyo timu, tuipe moyo timu. Na washukuru sana wale ambao wameondoka kwa mabasi asubuhi. Kuna mabasi mawili yameondoka na mashabiki kwenda Blantyre ya Malawi, na washukuru sana. Basi tushangilie timu na tuiombee heri.
Kutoka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.